Sasa ni muda wa challenge na naye mwakilishi wa kundi la kina kaka ambayo wamejipa jina la Muhajirina, na moja kwa moja tunaenda kujua je, amekubali kujibu swali la kundi lao, yani kuwakilisha kundi lao. Na wasalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwa faida ya wanaokutazama, napenda kujua kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Saidi Saidi Muhammad.
Saidi, umekubali kuwakilisha wenzako?
Ndiye nimekubali.
Naam, kama ulivyosikia amesema amekubali kuwakilisha, na sasa moja kwa moja tunaenda kuuliza swali na atajibu kwa jinsi ambavyo ameulizwa. Swali letu la leo linauliza kwamba anatakiwa Saidi atoke hapa madrasa aende msikitini. Akishafika msikitini, katika madirisha ya msikitini kuna misaafu imewekwa. Atatakiwa kuchukua msaafu mmoja aje nao hapa na tutampa sekunde 40 tu. Kwa hivyo katika sekunde hizi 40 anatakiwa aingie msikitini haraka na atoke akiwa ana msaafu moja kwa moja. Sasa tunakwenda kuangalia jinsi gani atajibu swali letu na kuna mtego gani ambao amewekewa. Basi moja kwa moja ungana nami, usitoke katika skrini yako mpaka tujue nani ni nani katika siku ya leo.
Vipindi vya madarasa vyote ninashuhudia, tena vyaja kwa kisasa, wallahi tafurahia. Na maswali yanarushwa, kijibu tazawadiwa, kheri zote zipo hapa, wallahi tajivunia. Ni Fadhakkir TV, chaneli ya kupendeza ya
Naam, alikuwa ni mwakilishi wa kundi Muhajirina huyo na amejibu swali kama jinsi ambavyo ameulizwa. Sasa tunaelekea kundi Ansar na moja kwa moja naye mwakilishi wao hapa yupo tayari kabisa kujibu swali. Lakini kabla ya kujibu swali moja kwa moja apate fursa ya kuulizwa kama yupo tayari au tayari ameshagairi. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Umi Ali.
Ummi, umekubali kuwakilisha wenzako kujibu swali la leo?
Ndiyo. Ndiyo.
Haya, swali linahoji linauliza hivi. Unatakiwa kwenda msikitini. Msikitini kumeganyika huku kwa dada na kwa kaka. Unatakiwa kwenda kule kwa kaka. Kwa kina nani?
Kwa dada.
Uende kule msikitini wanaposwalia wavulana kule. Kule kwa nani?
Kwa wavulana.
Kwa wavulana. Ukishafika kule kwa wavulana, angalia madirishani mule kuna msaafu umewekwa. Msaafu. Unatakiwa uchukue ule msaafu uulete hapa. Tunakupa sekunde 40 zisiishe uwe usharudisha msaafu. Umesikia?
Ndiyo.
vipindi vya madarasa vyote ninashuhudia, tena vyaja kwa kisasa, wallahi utafurahia. Na maswali yanarushwa, kijibu tazawadiwa, kheri zote zipo hapa, wallahi tajivunia. Ni Fadhakkir TV, chaneli ya kupendeza.
Naam, walikuwa ni wawakilishi wa makundi mawili Muhajirina na Ansar, na wamejibu maswali kama ambavyo wameulizwa. Sasa kabla hatujaenda kwa jaji, tunawapa nafasi ya kujitetea, kuwauliza wao walielewaje swali na vipi wamejibu maswali kama walivyoulizwa. Na mnaanza na kundi la Muhajirina. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa mujibu wa swali lilivyoulizwa, labda wewe ulielewa vipi?
Kwa mujibu wa swali, mimi nilielewa kwamba yani utoke hapa uende ukachukue msahafu msikitini.
Ndio.
Kwa haraka haraka, kwa nilivyoelewa mimi, yani kama ni upimaji wa kiimani. Kwa hiyo utoke hapo uwahi ukachukue msahafu msikitini kwa mujibu wa muda uliowekewa bila kupoteza muda.
Kwa hiyo itakuwa uchunge muda, usipoteze muda.
Poteze muda ule uliowekewa.
Naam, ndugu yangu mtazamaji, nafikiri kwamba umemsikia alivyosema huyo. Anasema kwamba anatakiwa achunge muda katika mambo ambayo anatakiwa kufanya. Moja kwa moja bila kupoteza muda tunakwenda sasa kwa mwakilishi wa Ansar, naye tumsikilize anasema nini. Asalamu alaykum warahmatullahi
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
wabarakatuh. Kwa mujibu wa swali lilivyoulizwa, wewe ulielewaje?
Nimeelewa kwamba nitoke hapa nende msikitini kwa wavulana nikague madirisha yote manne, alafu niangalie msahafu ulipo kwa haraka haraka ili niwahi kufika kabla dakika 40 hazijakamilika.
Kabla dakika 40.
Hazijakamilika.
Dakika au sekunde?
Sekunde.
Sekunde 40. Kwa hiyo hapo ulivyoelewa haraka haraka ulitakiwa uchunge nini?
Muda.
Uchunge muda.
Chunge muda.
Uchunge muda.
Naam, wanasema kwamba walitakiwa wachunge muda katika mambo yao, na moja kwa moja sasa tunakwenda kwa jaji ili aweze kutuambia nani ni nani katika wawili hawa ambao wamejibu maswali letu na mshindi ni nani katika makundi haya. Lakini kabla hajaja jaji, moja kwa moja nikwambie wewe ndugu yangu unanitazama hivi sasa, tunaomba komenti zako hapo chini kutokana na swali hili, wewe ungejibu nini? Naam, sasa tupo kwa jaji ili aweze kutugea majibu ya mtanange huu. Nani ni nani katika hawa wawili ambao wamewakilisha makundi haya tofauti tofauti. Sasa moja kwa moja tumsikilize jaji ambacho atatuambia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, jaji wetu, swali wewe kwa muonekano wako labda ulielewaje?
Mimi swali namna nilivyolielewa, pamoja na kuwa vijana wameshindwa kulielewa kwa haraka, ilikuwa vijana wanatakiwa kufahamiwa kwamba kile wanachokisoma madarasa ndicho ambacho wanaweza kukifanyia kazi, kwa maana ya kwamba mtoto anapotoka hapa kuelekea kule msikitini, kwanza ataingia msikitini kwa kutumia mguu gani, lakini kutoka atatoka na mguu gani, na akiingia anatakiwa asome dua gani. Hiyo ni moja katika mambo. Lakini pili, kabla hajashika ule msahafu anatakiwa kujijua kwamba je, ana udhu au hana. Kwa hivyo vyote alikuwa ni vitu alikuwa ndio vya msingi vya kuviangalia kwanza. Kama alikuwa hana udhu, atoe taarifa kwamba bwana, mimi kwenye huu utahiniwa itakuwa siwezi kwa sababu siko tayari. Kwa nini siko tayari? Sina udhu hapa nilipo. Lakini sasa sidhani kama wote wana udhu, hawajasema kwamba hawana udhu. Lakini pia kwenye kuingia msikitini imeonekana kwamba wameingia kwa mguu wa kulia na wametoka kwa mguu wa kulia. Yule mmoja sana nimemuona akiwa amefanya hivyo, ameingia mguu wa kulia, ametoka kwa mguu wa kulia. Na kawaida unapoingia msikitini unaingia kwa mguu wa kulia, unatoka kwa mguu wa kushoto. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni kwamba vijana wameshindwa kulijibu swali vizuri kwa sababu walikuwa hawajalielewa.
Kwa hiyo hajapatikana mshindi katika makundi haya.
Kwa namna walivyojieleza na kwa namna ya utekelezaji wa lile swali ni kwamba hajapatikana mshindi.
Naam, kundi Muhajirina na kundi Ansar. Sasa jaji ameshatoa majibu yake hapo, na swali letu la leo limekosa mshindi na zawadi zetu tunarudi nazo nyumbani kwetu. Roho inaniuma sana, natamani machozi yadondoke chini, lakini miwani yamezuia. Moja kwa moja sasa mpaka kufikia hapa nikwambie sina la ziada, lakini wewe ndugu yangu ambaye unanitazama hivi sasa, kama una madrasa yako usahau kupiga katika namba ambazo zinapita hapo chini ili tuweze kufikia na kurekodi matukio kadha kadha ambayo yanapatikana katika madrasa yako. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili kujipatia vipindi mbalimbali kutoka hapa hapa Fadhakkir TV. Ulikuwa nami presenter wa kipindi chako hiki cha madrasa zetu kwa siku ya leo, Faki Mwana Omar au Al-Akhi Fikiria Patapata, lakini nyuma ya kamera akiwa Al-Akhi Sheikh Fikiri Mwana wa Ali. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikwambie maasalam fi amanillahi taala.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.